A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ta'ala wa usalli wa usallim ala rasulihil a'zam Sayyidina Muhammad al-Bashir wal-Nadhir, Sayyidina Muhammad an-Nadhir, Sayyidina Muhammad al-Bashir an-Nadhir, wa ala alihi wa sahbihi wa jami'il anbiya'i wal mursalin. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani kipenzi chetu cha umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa wakati huu tulionao tuendelee na mada yetu ya kukumbuka mauti pamoja na kujiandaa na suala zima la mauti katika sehemu yetu ya nne. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, wasikilizaji, wafuatiliaji kwa ujumla, tupende kunasihiana kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuendelea kukumbuka umauti na kuutajataja kila wakati, hili huenda ikawa ni sehemu ya mawaidha katika nafsi zetu na katika maisha yetu kwa ujumla, kwa sababu kipengele cha mauti kama tulivyoendelea kutaja sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, ni jambo la lazima, jambo ambalo haliwezi kuepukika na ni jambo ambalo tunaona lisilobudi kila mmoja wetu kuliingia. Almautu bab, umauti ni sawa sana mlango, wa kullu nnasu dakhiluhu, na kila mmoja miongoni mwa watu atauingia mlango huo. Lakini pia pakaelezwa umauti ni sawa sawa na kinywaji ambacho kiko ndani ya grasi, na kinywaji hichi kila mmoja wetu atakinywa kupitia grasi hiyo. Kwa ni jambo ambalo haliwezi kuepukika. Lakini wasikilizaji, wafuatiliaji, leo tutaizungumzia umauti katika eneo la swali, mfano wa swali: wapi roho inaishi baada ya kutoweka na roho yatoka katika mazingira gani? Leo tunazungumzia sehemu ya nne, wapi roho inaishi baada ya kutoka na roho yatoka katika mazingira gani? Nadhani hili ilikuwa ni sehemu yetu muafaka ya sisi kuweza kuelezana, ikiwa hii ni sehemu yetu ya nne. Katika hili, namna iliyo mzuri ya kuweza kuishi na eneo letu la sehemu ya nne. Qala Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu wetu aliye mtukufu asema, shahidtu nafsi binafsi, nimeishuhudia nafsi yangu kwa nafsi yangu. Maana yake nimejishuhudia mimi Mungu, ikiwa mimi ndiyo Mungu. Alla ilaha, ya kwamba hakuna Mungu mwingine muabudiwa, mpaswa wa kushukuriwa, mpaswa wa kutoa roho, mpaswa wa kutoa uhai, mpaswa wa kila namna, illa ana, isipokuwa ni mimi Allah peke yangu, ambaye ana wahdi, isipokuwa ni mimi niliye mmoja peke yangu, la sharika li, mimi ambaye sina mshirika, fi mulki, katika ufalme wangu, wa anna Muhammadan abdi wa rasuli, na hakika Muhammad ni mja wangu na ni mtume wangu, rehma na amani zimfikie juu yangu. Hili Allah ikiwa analitahadharisha na ikiwa sisi anatupa mafundisho ya kuona kwamba yeye Allah pekee ndiyo mmoja na ndiyo mtawala na ndiyo mwenye mamlaka, haja yetu ni kukompea maneno haya ya kwamba huyo Allah aliye mmoja, huyo Allah mwenye uwezo wa kila namna, ndiye huyo Allah ambaye aweza toa nafsi yangu na nafsi ya kwako na nafsi zetu na nafsi za sisi sote katika mazingira yoyote pindi atakavyotaka, ima usiku au mchana, ima baada ya homa kali kwangu na kwako, au pasipo na kuumwa chochote, ima ukafia usingizini au umekufa wakati wako wa kula chakula mfano wa chochote. Kwa hiyo tunaona huyu ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hana mshirika katika namna zake zote. Basi kwa kuliona hili, faman lam yardha biqadai, Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye asiyopenda kuridhika na zile hukumu zangu, ikiwa pamoja na kifo pia kimeshahukumiwa kwamba kipo. Lakini leo kuna watu hawataki kuridhika na suala la kufa. Kuna watu leo wanaendelea kuishi kwa kujipa matumaini wataishi kwa muda mrefu. Sasa hili elewa kwamba kwa kujipa kwako faraja, kwa kujipa kwako dharau za kuto kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, elewa hili ni moja kati ya wewe kuto kuridhika na hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umkuta leo mwanadamu ataraji na anapenda kukata rufaa katika suala la kufa, akiamini kwamba suala la kufa halipo. Sasa hii tukaelezwa, faman lam Yardha biqadai, ama yule ambaye hatoridhika na hukumu zangu, walam yasbir ala balai, na hakufanya subra juu ya matukio yangu mbalimbali ya kheri na ya shari. Ima atafanya subra kwa kukutwa na jambo la kheri, na baadhi yetu hatufanyi subra katika majanga, mfano ajali, mfano kadha na kadha, matukio mbalimbali, kuunguliwa, kuuguliwa. Hasa na wale pia ambao wasiofanya subra juu ya yale ambayo mie binafsi ni ya hukumu. Walam yashkur ala na'mai, pia akatajwa na mtu mwingine, na yule ambaye hakushukuru katika neema tulizompa. Leo wengi wetu tumezoea, ili mtu afe kihalali kwa mujibu wa dunia ni sharti leo eti mtu aumwe, apoteze ule muonekano wake wa siha, apoteze mali zake katika hali ya kujiuguza, aanze kususiwa na wale wauguzi wake, aanze kususiwa na wale manesi, vipimo kadha kadha vikifululiza kwake. Mtu huyo eti kwa mujibu wa dunia leo akifa inaonekana ya kwamba amekufa kiukweli ukweli, amekufa kisawasawa. Na ima leo mtu akifa pasipo na kuumwa, leo twaita kwamba mtu huyo kafa ghafla. Bwana, hii si ghafla, hii si ghafla. Huyo amekufa kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa saa na dakika na second, muda wa kwamba tayari imekwishatimiliza. Lakini wengi wetu kwa kujenga mazoea twaulizana, je, ilikuwa naumwa? Aya, ilikuwa naumwa kitu gani? Mbona hatupata habari ya ugonjwa? Waislamu na umma na wale pia wasio Waislamu, popote ulipo mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji, suala la kufa si lazima kuumwa. Kuumwa ni mapito tu. Basi tuseme na tupende kukumbushana ya kwamba walam yashkur ala na'mai, na yule ambaye hakushukuru juu ya neema. Tambua hata maradhi ni neema, tambua hata uhai ulionao pia ni neema, tambua hata pumzi ambayo kwa sasa wapumulia pia ni sehemu ya neema. Kwa hiyo huyu naye pia asiyoshukuru katika neema, walam yasbir ala balai walam yashkur ala na'mai, hawa wasioshukuru katika maeneo haya. Walam yakna bi'atai, na yule pia asiyokinaika kwa yale niliyompa. Wakuta leo Muislamu au mtu mzima mwenye akili yake timamu hashukuru na wala hakinaiki katika zile neema mbalimbali alizopewa, aona kana kwamba amesusiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi muumbaji wetu akatueleza kwamba falyakhruj min tahti samai, mtu huyo basi atoke chini ya mbingu yangu, atoke chini ya mbingu yangu, atoke. Na katika kutoka huku waliyabudu rabban siwaya, ende kokote akafanya ibada ya kumwabudu mwingine asiyekuwa mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji, tukuulize, nijiulize na tujiulize kwa pamoja. Ikiwa mwenye ulimwengu anasema haya yote ikiwa hauko nayo pamoja katika kuyafuata, toka chini ya ardhi yangu nenda kokote, lakini pia huko kokote kamwabudu mwingine asiyekuwa mimi. Swali la kwanza katika mada hii namba 4 tunaulizana, wapi utakwenda kusiko Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini pia wapi utakwenda kusikomilikiwa na yule mmiliki wa wamiliki ambaye ni la ilaha illa Allah? Ni wapi? Tunaona baina al-mashriq wal maghrib, huko kote ni kwake yeye, vilivyoko kusini na kaskazini kote huko mmiliki ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walam ya'budu rabban siwaya, nenda pia kamwabudu mwingine asiyekuwa mimi. Taulizana kwa kila mwenye akili yake timamu, nani mpaso wa kuabudiwa? Tunaona ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mwingine utamtoa wapi? Hata ukijaribu kutunga na kuzua na kufikiri na kuwaza na kubuni, elewa si kiabudiwa sahihi kwa mujibu wa imani yetu tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo muabudiwa kamili ni huyu usiotaka kumtekelezea ya kwake. Kilicho bora sio kukimbia, kilicho bora ni kufuata utaratibu. Kwa utaratibu huu tuliekewa, tukumbushane katika mada yetu sehemu ya 4, ndugu Waislamu na wale pia wasio Waislamu ambaye hupenda kufuatilia nafasi hii. Tukasema katika mada yetu tutatizama ni namna gani roho zetu zatolewa, tutatizama pia namna gani roho zetu zaenda kuishi wapi baada ya roho zetu kutolewa na mazingira yetu yawa wapi. Tunataja hili na tumeanza kwa maelezo haya kwa minajili tu wengi wetu twaongopeana na wengi wetu hatuko tayari kufuata taratibu, muda wa kwamba pumzi zetu zinatuadaa tukihisi ya kwamba bado sisi ni watu wa muda mrefu. Lakini mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji, nikukumbushe na tujikumbushe, kukumbushe na tujikumbushe, kwa mujibu wa maandiko yetu matukufu, mujibu wa maandiko yetu matukufu twaelezwa ya kwamba Idha danati manija al-abd, pindi mja anavyokuwa katika sakaratil mauti, pindi mja awavyo katika sakaratil mauti, muda mchache kutoka sasa roho yake atarajiwa kutolewa. Kwa mujibu wa maelekezo, nazala alaihi arba'atu min almalaika, mtu huyo roho yake haitotoka kwanza, haitotolewa kwanza, hatutomuhesabu kwanza ya kwamba tayari ameshakufa mpaka ashukiwe na malaika wanne. Fayaqulu alula, malaika wa mwanzo husema assalamu alaika ya Abdallah, amani iwe juu yako ewe mja wa Mungu. Baada ya salamu hii aseme malaika wa mwanzo, qalabtu mashariki al-ardhi wa magharibiha, nimezunguka mimi mashariki na magharibi ya ardhi hii. Falam ajid laka khutwatan, hatukukuta hata hatua moja, au sikukuta hatua hata moja, takhtuha, ambayo wewe mja kwa hivi sasa waweza kimbia kutokimbia sisi au kukimbia kitu kinachoitwa kifo. Unajua Waislamu tumeleta hili kwa sababu kuna watu leo wasema umauti ukishafika nitajaza gari yangu mafuta, nitakwenda zangu labda Uswizi, nitakimbia. Hili lasema na baadhi ya wengine tena walio Waislamu. Mwingine anasema kwamba umauti ukishanifika mimi nitakuwa kwa maisha yangu katika ndege tu, huyu akinijia hivi nitamchenga hivi. Umauti ukishafika nitamwacha Israeli ndani, nitamfungia milango nami nikimbie zangu. Sasa hili hawa wao wakueleza ya kwamba tumezunguka, mmoja kati yao kwamba kati ya mashariki na magharibi nimezunguka alau kutafuta hatua ya kwako wewe, ili mradi uweze kukimbia kutukimbia sisi. Asema la takhtuha, hatukupata sisi hatua yote, au takhtuha falam ajid laka khutwatan takhtuha, hatukupata hatua yoyote ambayo wewe inaweza kukupa msaada ikiwa kama sehemu ya kutukimbia sisi au kukimbia kupitia hatua hiyo. Thumma yaqulu thani, kisha malaika wa pili husema assalamu alaika ya Abdallah, amani iwe juu yako ewe mja wake Mungu. Qalabtu almasharik al-ardhi wa magharibiha, nimezunguka mie mashariki na magharibi ya ardhi. Falam ajid laka, sikukuta chochote. Falam ajid laka sharbatan, sikukuta chochote katika hata kijitone cha maji ambacho tungeweza kukupa wewe. Kijitone hichi sisi hatukukuta pahara kokote, na nimezunguka sana, lakini nimetafuta huku na kule, sikupata hata tone moja la kuweza kukusaidia wewe kukata kiu chako ulichonacho katika sakaratil mauti hii. Huyu wa pili naye kamaliza. Kabla roho yako haijatolewa, malaika watatu. Thumma yaqulu thalith, kisha malaika watatu naye pia aseme assalamu alayka ya Abdallah, amani iwe juu yako ewe mja wake Mungu. Qalabtu mashariki al-ardhi wa magharibiha, nimezunguka mie mashariki ya ardhi na magharibi yake. Falam ajid laka lukmatan, sikukuta kwa ajili yako wewe lukmatan, hata tonge moja la chakula. Fiha, kwa ajili yako wewe, ambayo tonge hilo ungeweza kukata njaa ulionayo. Kwa hiyo pia elewa, fahamu riziki yako imekatika, na muda huu pia natakikana roho yako sisi tuweze kuondoka nayo. Tumefanya ihsani ya kutafuta kati ya huku na kule, lakini nimekosa hili pia. Malaika watatu naye kamaliza. Thumma yaqulu rabi'u, kisha aseme malaika wanne, assalamu alayka ya Abdallah, amani ya Allah iwe juu yako ewe mja wake Mungu. Qalabtu mashariki al-ardhi wa magharibiha, nimezunguka mie kati ya mashariki ya ardhi na magharibi yake. Falam ajid lak, sikukuta chochote kuhusiana na wewe. Nafasa, sehemu ya pumzi, kwa maana sikupata pumzi, nilikuwa nahangaika mie kwa namna hivi unavyohema kwa tabu, unavyotoa pumzi yako katika hali ya mashaka. Nilikuwa mie nafanya ihsani ya kutafuta alau pumzi ili tuje tuongeze katika hizi chache ulizobaki nazo, alau uweze kupumua vizuri. Kwa bahati mbaya, falam ajid laka nafasa, sikukuta pumzi dhidi ya kwako wewe au inayohusiana na wewe kama sehemu yako ya nyongeza. Tatanafas bihi, ili uweze kupumua kwa pumzi hizo. Kwa bahati mbaya sikupata wala sikukuta. Ndugu wasikilizaji watukufu, twaona hawa malaika wanne kila mmoja miongoni mwao amezungumza la kwake katika hali ya kumweleza huyu mfa mtarajiwa. Basi huyu ikiwa anaelezwa haya, tupende tuseme baada ya roho kutolewa, wapi ienda?
Roho hii yaenda wapi? Tulichoelezwa ni kwamba anna al-arwahi taratan fil ardhi, hakika ya roho baada ya kutolewa mara tu katika ardhi, ala afnihi alqubur taratan fi samai, na mara ikenda zake mbinguni, mara iko zake ardhini, mara mbinguni. La fil janna, na si katika pepo. Kuna baadhi ya watu wadhani kwamba labda roho zitakwenda ishi peponi baada ya kutolewa. La fil janna, si katika pepo. Qala Umar bin Dinar, yeye asema ma min yamut, hafi yeyote mwenye kufa, yamutu wa ruhihi fi yadi malak, isipokuwa mwenye kufa roho yake baada ya kutolewa itakuwa katika roho ya malaika. Tanzur ila jasadiha, roho ile ikitizama vipi, tanzur fi jasadiha au ila jasadiha, roho ile itatizama vipi mwili wake uko katika mazingira gani. Kaifa yughsal, na vipi mwili wake utaoshwa. Wa kaifa yukafin, na vipi mwili wake utakafiniwa, vipi, namna gani utavishwa sanda. Wa kaifa yamshi bihi, na vipi mwili wake utaondolewa pale na kupelekwa malaloni, kwa maana ya makaburini. Ayuha almustami'una alquran, enyi wasikilizaji mlio watukufu, tunaendelea baada ya kuona haya masala manne ambayo kila malaika mmoja miongoni mwao auliza au aeleza kumweleza mja ambaye yuko katika sakaratil maut. Baina malaika wa kwanza tumemsikia, malaika wa pili tumemsikia, na malaika wa tatu tumemsikia, na malaika wa nne tumemsikia. Basi kwa kuliona hili ni kwamba qala al-Qurtubi rahimahullahu fi tadhkira, amesema mwanawazuoni al-Imam al-Qurtubi katika kitabu kinachoitwa Tadhkira, asema ikhtilafa an-nas, wamekhtalifiana watu fi ruhi, katika kitu au kipengele au kiumbe au tuite labda ni kiungo kinachoitwa roho. Ikhtilafa an-nas fi ruhi, wamekhtalifiana watu, wamekosana watu kuhusiana na kitu kiitwa cha roho. Ikhtilafan kathira, kwa ikhtilafu zilizo nyingi mno. Baadhi ya watu wakaeleza roho ikitoka na mtu kafa. Baadhi ya watu wakasema roho ikitoka yaenda zake ishi peponi. Baadhi ya watu wakasema roho ikitoka itakwenda kuishi katika eneo jingine na kuwa si mtu tena wa nchi nyingine, badali yake ni raia wa nchi fulani. Sasa hapa kuna ikhtilafan kathira, ikhtilafu nyingi. Enyi wasikilizaji watukufu, katika haya maeneo manne ambayo tumeyataja, katika kila kauli ya mwanzo ya malaika ambaye amekuja kwa yule mfaji mtarajiwa, tumeona neno gani ambalo analoweza kutamka. Lakini katika haya ni kwamba qala al-Qurtubi rahimahullah, al-Imam al-Qurtubi, Mwenyezi Mungu amwe radhi, anatueleza fi kitabi Tadhkira, katika kitabu kinachoitwa Tadhkira, ya kwamba ikhtirafa an-nas, wameikhtilafiana watu fi ruhi, katika akhbari ya roho, ikhtirafan kathira, ikhtilafu ambazo ziko nyingi zaidi. Al-Imam al-Qurtubi akasema fa madhhabu ahlu sunna, imma katika madhhabu ya ahlu sunna kwamba anna jisma latifa au latifa, hakika ya mwili ni mdogo, ikimaanisha baina ya mwili na roho, roho ni kubwa na mwili ni mdogo. Hata ukiona mtu ana mwili mpana wa kiasi gani, lakini kwa kiungo kinachoitwa roho, kwa mujibu wa kauli ya al-Imam al-Qurtubi asema roho ni kubwa zaidi kuliko sehemu ya mwili au kuliko mwili. Wa dhukira qabla hadha biyasir, na imetajwa kabla ya haya kwa uchache ya kwamba anna ruhu biainaini, hakika ya roho ina macho mawili, au anna ruhu biainaini, hakika ya roho ina macho mawili, wa yadaini, na roho ina mikono miwili. Thumma dhakara ba'da hadha, na kisha pakatajwa baada ya haya kwamba anna ruhu takunu taratan fil ardhi, hakika ya roho inakuwa baada tu ya kutolewa pale, takunu maratan fil ardhi, huwa roho mara baadhi ya nyakati katika ardhi. Ala afnaihi alqubur au ala afnati alqubur, ala afnati alqubur, katika kilele cha makaburi. Wataratan fi samai, na mara roho huwa katika mbingu. Ni kama ina hengi baadhi ya nyakati ardhini na baadhi ya nyakati katika mbingu. Tunaendelea kutafuta wapi roho yawa baada ya kutolewa katika mwili wa mwanadamu, yaishi wapi? Kuna makinzano, baadhi ya watu wakasema roho inaishi katika kaburi, baadhi ya watu wakasema roho itaishi chini, baadhi ya watu wakasema roho itaendelea kubaki hapo katika kitanda, baadhi ya watu wanasema ikishatoka ndio imetoka. Na hata wale wasio Waislamu wakathubutu kusema mtu akifa kafa, hakuna tena kuhisi wala kudhani wala kusikia wala chochote. Na hili hata walio Waislamu baadhi yao huamini hivi. Lakini ieleweke, baadhi ya nyakati katika ardhi na baadhi ya nyakati katika mbingu. La fil janna, tukaelekezwa ya kwamba na haitokuwa kwanza peponi. Qala Umar bin Dinar, Umar bin Dinar asema, ma min yamut, hafi mtu yoyote, hafi mwenye kufa, yamutu, bali mtu huyu itakuwa amekufa, wa ruhihi fi yadi malak, na roho yake ikiwa katika mikono ya malaika. Pindi tu mwanadamu tunavyohesabu kwamba fulani dakika chache katutoka, fulani dakika chache kafa, ni kwamba roho yake kwanza huwa katika mikono ya malaika. Tanzur ila jasadiha, roho hii tanzur ila jasadiha, hutizama ule mwili wake pale ulipolazwa. Kwa hiyo utaona mwili utakuwa umelala hapa na malaika yuko pale pembezoni, na roho ikiwa mikononi kwa malaika. Roho inatizama mwili wake, roho inatizama mwili wake. Lakini si hili, kwa namna gani anatizama? Nasema kaifa yaghsil, ni vipi mwili wake utaoshwa, wa kaifa yukafin, na vipi mwili wake utakafiniwa kwa maana ya kuvishwa sanda, wa kaifa yamshi bihi, na ni vipi mwili huu utaondolewa hapa na kupelekwa katika malalo, kwa maana eneo la makaburi. Kwa roho hii huwa kwanza katika mikono ya malaika. Lakini kabla ya haya yote tukumbukeni, roho hii itakuwa imenyanyuliwa kwa kuelekea sehemu inayoitwa makanul arwahi. Makanul arwahi ni sehemu ya kuripoti roho za waja wema. Lazima kwanza zikaripoti, na kama kuna chochote katika taarifa kwanza roho hii ifikishwe pale. Lakini baada ya kumaliza zile akhbari zilizokusudiwa katika makanul arwahi, roho hii ni sharti irejeshwe tena huko ardhini, kwa sababu tukaelekezwa kwamba minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa udongo mmeumbwa, kwa udongo mtarejeshwa, na kwa udongo mtatolewa ndani yake siku ya mwisho. Sasa baada ya kurejeshwa roho hii yatakikana iwe katika mikono hii ya malaika ikitizama majambo matatu haya: vipi itaoshwa mwili wake, vipi utavishwa sanda mwili wake, wa kaifa yamshi bihi, na vipi itanyanyuliwa mwili wake kwa ajili ya kuweza kuelekezwa katika malalo, kwa maana eneo la makaburi. Huyu kwa mja mwema, na sisi hatuna budi ni kumwomba Allah, Allahumma ja'alna min ibadika salihina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujalie sisi kuwa katika makundi ya waja wako waliokuwa wema. Lakini kwa yule pia aliye mbaya, roho hii haitovuka hata katika wingu wa mwanzo, haitovuka. Roho hii itakuwa ikitoa harufu mbaya, roho hii itakuwa ina mazingira mabaya, mpaka vile iitwe ya ayatuhal khabith, ewe nafsi safi, ukhruji, emtoka hapa. Sasa hii ni kuona namna gani tulivyo wabaya wa matendo, na matendo mabaya wala tusitafute kwenda mbali matendo mabaya, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajua anayapi katika mabaya, ima anayapi katika mazuri ambayo tuyatendayo. Tumetofautiana kwa design wa ubaya. Ubaya wa huyu ni mchawi wa kuamka usiku, ubaya wa huyu ni mchawi wa mchana, ubaya wa huyu ni kuchukua pesa za wenzia katika maeneo ya mauzo, ubaya wa huyu ni msengenyaji, na ubaya wa yule ni kuua watoto wake, ima mpaka watoto zake au mke wake, ima wazazi wake. Na ubaya wa huyu kazi yake ni usengenyaji, ubaya wa huyu ni kula riba, ubaya wa huyu ni mfitinishaji katika jamii. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya nukta za ubaya, lakini ubaya uko mwingi. Kwa hiyo haya inategemeana kila mmoja amejikita katika nukta gani dhidi ya ubaya. Kwa hiyo hatuna budi ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe na namna mzuri ya kufanya mema na tuachane na akhlaki zilizo mbaya, kwa sababu sisi kiigizo chetu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, amekuwa kwenu nyinyi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kiigizo chema. Asa twaona Mtume hakujipamba na ubaya wa tabia, badali yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijipamba na wema wa tabia. Kwa hiyo kufa kifo kibaya, kufa katika ubaya wa tabia itakuwa ni asbabi nyingine ya roho zetu kutoruhusiwa kupita katika milango ya mbingu kwenda katika kikao au katika eneo au katika sehemu inayoitwa makanul arwahi. Kwa hiyo roho hii iweze kurejeshwa ikiwa katika mazingira mabaya mabaya mabaya. Kwa hivyo tunaona jambo la tatu, roho hii ikiwa katika mikono ya malaika inatizama wa kaifa yamshi bihi, na ni vipi roho hii au mwili huu utaondolewa kupelekwa katika malalo. Fayajlisu fi qabrihi, na roho hii iende ikakae katika kaburi ambalo tayari limeshatayarishwa kwa ajili ya mwili huu. Baada ya kujiridhisha matatu haya yote na msafara sasa tutaraji kunyanyua mwili huu kwenda kumstiri mwenzetu ndugu yetu katika imani. Roho hii yatangulia katika eneo la makaburi pia kwenda kuona wapi roho ile au mwili huu utafikia. Hili tunaona kwamba ni mazingira ya umauti. Waislamu na wasio Waislamu, wasikilizaji kwa ujumla, tunakumbushana haya. Haja si nyingine, haja yetu ni kuona ya kwamba wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa hii dunia isipokuwa ni pumbazo la muda mchache sana. Kwa hiyo tusipumbazike kwa mapambo yaliyo katika dunia, tusipumbazike kwa kuiona kuwa dunia ni tamu. Ndugu zangu Waislamu na msio Waislamu, wasikilizaji kwa ujumla, hii dunia walikuwa wengi kabla yetu, lakini leo wako wapi? Hii dunia kulikuwa na watu majabbar, leo kwa ujabali wako ulionao huwezi kufika hadi hati ya kuweza kuwafikia wale. Leo kwa utajiri ulionao huwezi kuwafikia kina Karuni, Hamana na kina Firauni. Wewe si lolote, si chochote. Kuna watu waliweza kuwa na mapesa na mamali kuliko hata wewe.
Nani? Hodi. Karibu jirani. Jirani. Nikusumbue kidogo bwana.
Kuna
Mambo haya. Pashe moto kidogo.
watu ambao walikuwa na mapesa na kuna watu walikuwa na mali, kuna watu walikuwa na siha njema, kuna watu walikuwa na umri mrefu, kuna watu walikuwa ni wazuri, kuna watu waliruzukiwa katika kila namna ya neema, lakini leo wako wapi? Basi na mimi na wewe tuna haja ya kukumbushana ili mradi tuweze kubadilika na tusije tukaona kwamba hii dunia ni mpya, kila kuchavyo dunia imekuwa mpya. Eleweke kwamba kila kunavyopambauka dunia inakwenda zake. Hii dunia nayo pia ina umri mfano wako. Ikiwa mimi na wewe tuna umri na tuna limit ya muda, basi ieleweke ya kwamba hata hii dunia tulionayo ina limit ya muda, kwa maana itafika muda utakwisha muda wake. Ikiwa dunia itakwisha, vipi mie nawe tusiishe? Kama dunia inakwisha, kama dunia itafika muda kwamba hapa ndio mwisho wa dunia, mimi na wewe tunaishi katika mazingira gani na tunakwenda wapi? Kubwa zaidi, tuache maovu, tutende yaliyo mema, ili mradi tuweze kupata husnul khatima. Wasikilizaji kwa ujumla, twaona kwamba fayajlisu fi qabrihi, roho hii yatangulia au yenda katika kaburi pale sehemu ambako kwa taraji kupelekwa mwili huu. Wayuqalu lahu, na malaika walioko pale husema kuiambia ile roho, isma thanaa nnas, wewe roho emkaa kimya tusikie maneno ya watu. Isma thanaa nnas, emkaa kimya, kwa sababu roho hii itakuwa yatapatapa katika mazingira ya kuona mimi leo ndio basi nimeshafarikiana na wanangu, nimekwisha farikiana leo na vitoto vyangu, nimekwisha farikiana na mke wangu na vipenzi vyangu na kadha na kadha, nimeacha mali yangu na kadha na kadha. Sasa roho hii itakuwa mengi yasema mpaka ifika hadhi ya kusema rabbi jiuni la'alli a'mala saliha, Mwenyezi Mungu nirejeshe mie nikatende matendo alahu yaliyo mema. Asa haya yote wakati roho hii kilalama na kusema na haya na yale, malaika wayuqalu lahu, waseme kuieleza roho ile, isma' thanaa nnas, kaa kimya, nyamaza, twataka kusikia watu wanazungumzia nini kwako wewe. Wapenzi wasikilizaji, kusikia nini watu wanachosema dhidi yako, tunazungumzia CV yako. Wengine wamejipamba na CV mbaya, uhai wao wao wanaochakaza katika ulevi. Wengine wachakaza CV zao wao katika uzinifu.
Wengine wanachakaza CV zao katika kurogana, wengine wanachakaza CV zao ili mradi kila mmoja ana ya kwake mabaya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe CV mzuri, kwa maana sifa mzuri, ili tutajwe vizuri. Ukitajwa vizuri, maana yake hata malaika waendelea kusema ala, kumbe huyu mtu anazo sifa mzuri. Kinyume chake, kana kwamba una sifa mbaya, watu pia watakutaja kwa ubaya. Kwa hiyo isma thanaa nnasi, kaa kimya tusikize watu wazungumzia nini kuhusu wewe. Kwa hiyo tunaona kwamba ni sehemu ya sifa. Falidhalika yustahab thanaa nnasi alaika, isma thanaa nnasi alaika, kaa kimya tutaka kusikiza watu wanazungumzia nini dhidi yako. Dhakarahu alhafidha Abu Naim. Abu Naim naye pia akasema waqila, na kukasemwa tena kwamba innal arwahi, hakika ya roho, tazuru qubuliha kullu jumaat, roho zote zafanya ziara za kuzuru eneo za makaburi, eneo ambalo miili ya zile roho zilizikiwa. Katika kila siku ya Ijumaa roho zafanya hali ya kuzuru kama kutembelea. Hapa tukasema katika mada, twatafuta wapi roho zinaishi. Ikiwa roho zinatembelea kila yaumul jumaa, maana yake kuna pahara roho hizi zinatoka mpaka zinakuja katika eneo la makaburi. Sasa roho hizi zatoka wapi mpaka zaja hapa? Tukaelekezwa katika hili. Abu Naim yeye akasema innal arwahi tazuru qubuliha, hakika ya roho zazuru katika makaburi, kila roho inazuru katika kaburi lake pale ambako mwili wake umelazwa. Kullu jumaat, katika kila siku ya Ijumaa, ala qudum, katika hali ya kudumu. Si kwa maana Ijumaa ya leo itakuja, Ijumaa inayofuata haitokuja. Hapana, katika kila siku ya Ijumaa roho hizi inafanya hii katika utaratibu huo ambao uliwekwa katika hali ya kudumu. Falidhalika yustahab, na kwa hali hii basi ikapendelewa ziyarat alqubur, kufanya matembezi au kufanya maziara ya sisi tulio hai na wale watakaoendelea kuwa hai, kufanya ziara. Ziara ni kutembelea, ni ziara kutembelea katika maeneo ya makaburi. Lakini kwa wakati gani twende? Asema lailatul jumaa, usiku wa Ijumaa, wa yaumaha, na mchana wake. Sasa usiku wa Ijumaa tunaupata wakati gani? Kwa mujibu wa Uislamu siku haitobadilika saa 6 usiku. Kwa mujibu wa Uislamu siku yabadilika magharibi ya siku ya Alhamis. Alhamis magharibi yake twaita kwamba si Alhamisi tena, hii tunaita ni siku ya Ijumaa. Kwa muda kwamba hii ni siku ya Ijumaa, maana yake jioni hii ambayo sisi tumezoea kuita jioni ya Alhamis au usiku wa Alhamisi, huu ndio unatambulika kuwa ndio usiku wa Ijumaa. Kwa hiyo usiku huu ikapendelewa sisi tulio hai na wale watakaoendelea kuwa hai, pakapendelewa kutembelea eneo la makaburi. Lakini si tu usiku huu, hapana, bali kutembelewa katika wakati wa usiku, lakini pia wa yaumaha, na mchana wake. Umeweza kwenda usiku, nenda. Umeshindwa kwenda usiku, basi hata vile mchana wake, kwa maana mchana sasa wa siku ya Ijumaa pia tutembeleeni eneo la makaburi. Unajua Waislamu, kutembelea katika eneo la makaburi kwanza ni darsa. Kufika eneo la makaburi kuna tafsiri nyingi inaweza kuja katika kichwa cha kwangu, kichwa cha kwako, na sisi sote katika mioyo yetu kuna vitu vitakuwa vimetua katika hali ya kuwaza. Kwanza, katika yale makaburi wako watoto, wako watu wazima, wako wanawake, wako wanaume. Katika yale makaburi wako matajiri, katika yale makaburi wako maskini, katika yale makaburi kuna watu pale wamezikwa ikiwa ni watimirifu wa viungo, na katika yale makaburi kuna watu wamezikwa ikiwa ni walemavu. Kitendo cha kufika wewe, mimi, mara kwa mara, kwanza tutaona ya kwamba ni moja kati ya utaratibu ya sisi kupata mawaidha kwamba hawa ilikuwa ni mfano wetu na sisi mwisho wa siku tutakuwa mfano wa kwao wao. Kwa hiyo hii kwanza itakupa picha kwamba huyu aliolazwa hapa, hawa waliolazwa hapa wameacha majumba ya magorofa. Mimi leo nilio na nyumba ya kawaida, hivyo kweli sitokuja hapa? Hawa walio hapa wamekufa ikiwa ni watoto, mimi mtu mzima nimepatia nini? Kwa hiyo kutembelea ikawekwa hii mustahabu katika siku ya Ijumaa, usiku wake na mchana wake. Usiku wake kwa maana usiku wa Alhamis ambao tunaita ndio usiku wa Ijumaa, na mchana wake kwa maana mchana wa siku ya Ijumaa. Na tukafundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Utavofika eneo la makaburi, basi jitahidi kufanya ya kufanya. Moja la kufanya, salimia, kwa sababu pale kuna watu, iwe siku hiyo au nje ya siku hizi ambazo tunataja. Salimia kwa kusema assalamu alaikum dara qaumi mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun nas'alu Allahu lana wa lakum Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir lana wa lakum. Haya itakiwa, au Allahumma ighfir lana waghfir ahlul qubur. Haya itakiwa sisi kwa kumalizia minal mu'minina wal mu'minat. Maneno haya tuitakana tuyatamke mara kwa mara kila wakati tunapopita katika makaburi, hususan tunazungumzia makaburi ya ndugu zetu Waislamu. Kwa hivyo hata katika ziara hii ya kuifanya itakikana haya pia, ndugu yangu msikilizaji ambao unaendelea kutufuatilia katika channel yetu hii, itakana haya tuendelee kudumu nayo, na huu ndio utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kufanya hivi ilikuwa ni jambo la msingi. Lakini pia waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad rehma na amani zimfikie juu yake, na Allah aendelee kumrahamu, na Allah aendelee kumweka pahara palipo pazuri kiongozi wetu wa umma, nabii wetu, daktari wetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufundisha maneno, ikiwa sisi sote ni wafaji watarajiwa na ikiwa sisi sote ni wafiwa watarajiwa. Bwana Mtume yako maneno ghari katika hali ya kutupenda, anatufundisha kwa kusema hasinu akfana mautakum, hasinu akfana mautakum, fanyeni uzuri katika kuwakafini maiti zenu. Kukafini, baadhi ya wasikilizaji na Waislamu na hata wale wasio Waislamu wakichukua neno kukafini ni kitendo cha kummenyamia maiti ili kumwandaa, kummenyamia kwa maana kumuondosha uchafu uliomo katika tumbo lake. Hii si kukafini. Kukafini kuna kukusudia